Child rights activists have sounded an alarm over rising cases of female genital mutilation, FGM, and teen pregnancy in parts of Laikipia County during the festive season. The activists are now calling on government to swing into action to stem the vice amidst fears that affected girls will or risk or of dropping out of school. Recent data from the anti-FGM advocates indicate that prevalence of the female cut stands at 80% against the national statistics, which have dropped to 15%, down from 21% in 2014.
Amu kitomutate amu mpala petu isom yiok amu.
Tunataka kumove kwa ile tunaita My Dear Daughter campaign to end FGM, kwa sababu wamama ndio wako katikati ya mambo ya ukeketaji, na sasa wazee na wao wanatusaidia kwa upande yao. Mwaka wa 2014 tulikuwa asilimia 21, lakini kufikia sasa tuko asilimia 15, kumaanisha tumepunguza kwa wamama wa miaka 15 hadi 49, lakini wasichana kati ya miaka 15 hadi 19 tuko 9%, kumaanisha tumeteremka kwa one digit.
Tuko hapa leo kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi na wasichana na pia kwa mashule, na tunashukuru ya kwamba leo wasichana almost 250 wamegraduate, na nia yetu kama Action for Children in Conflict ni ya kwamba sisi ni shirika ambalo linashughulika na mambo ya haki za watoto, na ukeketaji ni mojawapo ya dhuluma ambazo watoto wanafanyiwa, na ni kwa sababu hiyo tumekuwa tukifanya kazi na watoto wasichana na pamoja hata wavulana, lakini kwa sasa tumetilia mkazo sana mambo ya wasichana ndio tuweze kupiga hiyo hatua ingine ya kuondoa ukeketaji.
Staying with conservation, and Dr.